Ijumaa iliyopita Zuchu aliandika kitu ambacho kilisababisha mjadala mkubwa sana, si tu kwa mashabiki lakini vile vile kwa wasanii wenzake. Kupitia Twitter aliandika ujumbe ambao unasema, nawashukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea tu. Respectfully, my pen game hard. I could write for a guy and not notes. Releasing 2 songs this month. Akamtag Kim Kaindo. Watu ambao tayari walionyesha kumjibu ni pamoja na Ruby, Maua Sama pamoja na Nandy. Wengine walionyesha kuiongelea indirectly. Jumapili, mwimbaji mwingine wa kike ambaye ni Abigail Chams naye vile vile alikuwa na mtazamo wake, lakini yeye alikuwa very direct na akaonesha kutofurahishwa na ujumbe wa Zuchu. Sasa alimjibu kupitia Twitter hiyo Jumapili kwa kusema, this is so disappointing to read. Yani kwake anajisikia kama imemwangusha kusoma kitu kama hiki. In saying this, are you implying men's talent writing is more superior than women's? Kwamba kwa kusema hivi unamaanisha kwamba vipaji vya wanaume na kuandika ni vya uwezo mkubwa zaidi kuliko wanawake. It is not an accomplishment slash achievement of any sort to be in the men's league. Kwamba sio mafanikio ya aina yoyote kuwa katika ligi ya wanaume. Whatever that is, vyovyote vile ambavyo umemaanisha. One songwriting or musicality is dependent solely on their skill and talent as an individual. Inategemea zaidi katika kipaji na uwezo wa mtu huyo. A talented writer is a talented writer, period. Mwandishi mwenye kipaji ni mwandishi mwenye kipaji. Ndio hivyo. It has nothing to do with their gender. Haihusiani na jinsia. We cannot expect society to take women in this industry seriously or respect our craft if we do not. Tusitegemee jamii kutuchukulia wanawake kwa kutilia maanani katika tasnia ya muziki kama sisi wenyewe hatuheshimu tunachokifanya. Kwa huu ulikuwa ni ujumbe wake Abigail kwa Zuchu. Kwa hiyo hajapenda kusema kwamba Zuchu hataki kabisa kufananishwa na wanawake wenzake. Yeye yupo katika ligi ya wanaume. Kwa hiyo Abigail yeye anasema hupaswi kusema hivyo kwa sababu uandishi haujali kwamba huyu ni mwandishi wa kike na mwandishi wa kiume. Wote wana uwezo wa kuandika vizuri na wana vipaji sawa. Katika haya maswala hatutaki kutenganisha kwamba wanaume wanaandika vizuri zaidi kuliko wanawake au chochote. Ujumbe wa Abigail huo. Nataka nikuulize, je, umeuonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.